Nipende kukaribisha karibu katika siku nyingine tena, siku ya pekee ambayo Mungu ametupatia. Maana ni wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini mimi na wewe Mungu ametupatia nafasi nyingine. Na siku ya leo tutakwenda kujifunza na kujua makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Tutakuwa na somo zuri linalosema Yesu katikati ya dhoruba. Tuombe. Mungu mwema, uketie mahali pa juu mbinguni, Mungu mtawala, muumba wa mbingu na nchi, wakati huu tunahitaji kusikia sauti yako. Tunakusihi Roho Mtakatifu akatufundishe kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, na kila atakayesikia akapate kupona. Amina. Yesu katikati ya dhoruba ndio somo letu ambalo tutakwenda kujifunza. Katika maisha tunayoishi kila siku tunakutana na changamoto, na hizi changamoto zinatufanya tukate tamaa, lakini pia changamoto hizi tunaweza tukazifananisha na dhoruba. Lakini siku ya leo nitakupatia tumaini la pekee ambalo linatuelekeza kumtegemea Yesu. Maana tukimtegemea Yesu tunakuwa tuko sehemu salama na tunapata amani. Tukisoma katika kitabu cha Marko 4 mstari wa 35, Marko 4 mstari wa 35, Biblia inatuambia kwamba siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingi vilikuwa pamoja naye. Mstari wa 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Akawaamsha akawaambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, tulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Katika hichi kisa tunamwona Yesu alikuwa safarini na wanafunzi wake. Wakiwa kwenye mashua, dhoruba kali ilitokea, mawimbi yalikuwa makubwa, maji yakaingia ndani na wanafunzi wakaingiwa na hofu kubwa. Lakini muda huo Yesu alikuwa amelala fofofo. Wanafunzi wakawa wanahangaika namna ya kufanya, lakini kila walipokuwa wanajitahidi kufanya ikashindikana. Na ndipo wakagundua kwamba mwalimu amelala. Ndipo mwanafunzi mmoja akamwambia mwalimu, hujali kama tunaangamia? Ndipo Yesu akaamka, akaamuru upepo utulie, mawimbi yakanyamaza, bahari ikawa tulivu. Kisha akawaambia, mbona mnaogopa? Hamna imani? Ndivyo tulivyo katika maisha ya hapa duniani. Tunaweza tukakutana na dhoruba mbalimbali. Huenda ni dhoruba ya uchumi, dhoruba ya dhiki, dhoruba ya hofu, dhoruba ya huzuni, kukosa mtoto, ndoa kuvurugika. Lakini hizo dhoruba zote unaweza ukamwona Yesu amelala, lakini Yesu hajalala, anakusikia. Na utakapomwambia Yesu, ninakuhitaji katikati ya dhoruba hizi ninazozipitia, Yesu yuko tayari kusimama na kutuliza hizo dhoruba. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, katika neno la leo ninatamani upate kuamini kwamba Yesu yupo katikati ya dhoruba ile unayoipitia, na ukimwita yuko tayari kukusaidia.
Katikati ya dhoruba unapaswa kumwamini Yesu. Zipo faida mbalimbali ambazo unaweza ukazipata ukiwa katikati ya dhoruba kwa kumtegemea Mungu. Jambo la kwanza, ukiwa na Yesu katikati ya dhoruba utapata amani ya kweli. Hautakuwa na hofu wala mashaka wala wasiwasi wala uoga. Lakini pia ukiwa katikati ya dhoruba, ukiwa na Yesu utakuwa na imani. Lakini jambo jingine, utakuwa mshindi kwa sababu maisha yako yote utakuwa ukimtegemea Yesu. Yesu hatutoi katika dhoruba, ila anakuwepo ndani ya hiyo dhoruba, na akiwepo ndani ya dhoruba, maisha yako yatakuwa ni maisha ya amani na yatakuwa ni maisha ya furaha ukimtegemea wewe yeye. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, ninaamini katika maisha yako umekutana na mambo mengi sana, lakini nahitaji nikutie moyo kwamba yuko Yesu ambaye atatuliza kile unachokipitia. Mtegemee yeye na uweze kumwamini yeye, maana yeye ndiye kimbilio na msaada wako katika maisha yako yote. Unachotakiwa kukifanya ni kutoa maisha yako kwake, na yeye anasema kwamba niko tayari kukusaidia na kusimama pamoja na wewe, na anasema usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa kuwa mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hivyo Mungu akubariki sana. Ninaamini kupitia neno lake hili utakuwa uko mahali salama, na ninaamini kupitia neno lake hili utabadilisha mtizamo mwingine wa kumtegemea yeye na kuacha mawazo mengine potofu ambayo huenda yamekusababishia kupata madhara makubwa katika dunia hii. Ila tegemee Yesu, naye Yesu atakuwa ndiye kimbilio lako. Na Mungu akubariki. Tupate kuomba. Baba mwema uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kutupatia neno lako la uzima katika siku ya leo. Watoto wako wamelisikia neno lako na huenda wanapitia dhoruba mbalimbali za maisha, dhoruba za uchumi, dhoruba za mahusiano, dhoruba familia, huzuni, kukata tamaa. Mungu, ninakusihi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo ukawabadilishe wakawe na mtizamo wa kukutegemea wewe na kukuangalia wewe, ukashughulike na mambo yao, kwani tunakuamini wewe ni Baba yetu na ni Mungu wetu unayetupenda sana. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.